Ni siku nyingine nzuri na hii ni Masasi na mshindi wetu wa Toyota Harrier kutoka Royal Pass ya PMBet anatoka Mpeta huko Masasi, na tumemfuata kama ilivyo ada ama kama tunavyofanya kwa washindi wengine. Ni Bwana Mohamed Muhibu, tupo naye hapa ili tuweze kuzungumza naye, na safari hii ilikuwa ni ya kuja kumkabidhi gari yake aina ya Toyota Harrier kutoka Royal Win Pass ya PMBet. Bana, mambo vipi?
Ah, fresh na bwana.
Tumekuja paka nyumbani.
Asante kwa kunifikia.
Tangu unaona kwenye website kumetangaza kwamba ni mshindi wa Toyota Harrier kutoka PMBet, ulijisikiaje kwanza ulipokeaje zile taarifa, lakini ulikuwa unaamini kama ushindi ni kweli?
Najisikia vizuri ila imani ilikuwa ni asilimia 50 kwa 50 kwamba naweza kanifikia ama kuto nifikia, ila nashukuru kwamba mmenifikia.
Ulivyopata habari za ushindi, kuna ndugu yoyote ulimwambia ama rafiki ama jirani?
Kiukweli sikumshirikisha mtu.
Umefahamu lini PMBet?
Inaweza ikafika miaka 4 sasa hivi.
Na unajishughulisha na nini sasa Bwana Mohamed?
Anajishughulisha na biashara.
Na una muda gani sasa toka umefahamu PMBet?
Kiukweli na muda mrefu na kama miaka 4 hivi.
Michezo gani ambayo unaicheza zaidi ukiwa na PMBet?
Ni Aviator.
Kupitia
Unajua kuna vitu vinasikitisha sana, yani unaona hata ukivizungumza kama vile unawachosha tu watu, yani kama vile unakula bando la mtu tu bure, yani kama vile unachezea tu bando, yani mtu akusikilize ang'amue mambo na nini, ni kama vile tunawahujumu watu bando. Mtu anaweka bando kwa gharama yake, alafu bado akusikilize vitu kama hivi ambavyo tunaenda kuvizungumza. Kiusema kweli inasikitisha sana, na sio kusikitisha, inahuzunisha sana, kwa sababu klabu kubwa kama ya Simba, klabu kubwa kama ya Simba inayoendeshwa kwa misingi ya katiba na miongozo ambayo wamejiwekea, wafanye mambo ya hovyo namna hii, yani wafanye mambo ambayo hata mtoto wa darasa la saba hawezi kufanya. It's shame, yani ni aibu kubwa na ni fedhea kubwa sana. Yani mimi kama mimi huwa napenda kuongea vitu vigumu sana ambavyo sio kila mtu anaweza akaviongea, kwa sababu mimi nimejaliwa hiyo na ndio karakta yangu, maana halisi ya friji bovu. Friji bovu nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi. Yani mimi ukija vibaya unakula za chembe, ukija vizuri unakula maua yako. Sasa hiki ambacho leo mwenyekiti wa klabu ya Simba amekifanya, Bwana Murtaza Ali Mangungu, kwangu mimi sio haiba ya kiongozi mwenye weledi, haifanywi na kiongozi mwenye weledi. Yani ni mambo ambayo ni ya kizamani sana, yani ni maswala ambayo ni kutoka kwenye zile zama za kiprimitive na kuingia katika hizi zama za sasa za kidigitali, alafu vitu kama hivi vinafanyika. Yani inashangaza mno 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 mno. Kwanza mimi nilivyoona ule mkutano wa dharura wa klabu ya Simba uliofanyika pale Bunju, mimi nilivyoona tu nikadoubt na nikasema hakuna mkutano hapa. Mimi baadaye kilichoniingia haraka akilini ni kwamba nikasema labda huenda ni ajenda ya kufifisha mkutano mkuu waliofanya Young Africans ili labda Simba wazungumzwe zaidi. Nikaja nikafuatilia kwa ndani kile ambacho kimefanyika kwenye ule mkutano, nikaona it's total wrong. Yani it is totally wrong. Yani hakuna kabisa pale watu wa miwani. Nikaona kabisa pale hakuna ajenda yoyote na wala hakuna propaganda yoyote iliyosukwa ili kufifisha mkutano mkuu wa Yanga, kwa sababu mkutano mkuu wa Young Africans ulikuwa unafahamika. Ni mkutano ambao uko well organized na ni mkutano ambao tayari wanachama walikwisha tangaziwa, mkutano ambao ulikuwa well scripted, yani kila kitu kilikuwa kinafahamika, mapato, makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka ulioisha, wametumia nini, makadirio ya bajeti ya sasa pamoja na uchaguzi mkuu uliofanyika kwa upande wa wajumbe, lakini pia kwa upande wa rais, makamu wa rais, bila kusahau pia pamoja na wale wajumbe wa bodi ya wadhamini wa klabu hiyo. Sasa ajenda za Yanga zote zilikuwa well settled Na kila kitu kiko sawa sawa. Sasa unashangaa kwa upande wa Simba leo eti waseme kwamba ile ni propaganda kwenda kufifisha kile ambacho kilifanyika Young Africans. That is shame. Hiyo ni aibu na ni fedheha kubwa sana. Sasa alichokifanya mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Ali Mangungu, kuna watu wanalifumbia macho hili wakiamini ya kwamba ni jambo tu la kawaida, wakiamini ya kwamba ni jambo tu ambalo litazungumzwa leo na litapita, wakiamini ya kwamba ni jambo tu la kawaida kawaida hivi ambalo linaweza likaguswa na likaachwa. Lakini kwangu mimi hili ni jambo ambalo linafedhehesha klabu kubwa kama ya Simba, ikionyesha viongozi walionao, yaani ikionyesha aina ya viongozi ambao wako pale kwa sasa Simba Sports Club. Ndio hiki ambacho leo kimefanyika. Yaani hii inaonyesha dhahiri shahiri kwamba kukosa ubingwa mara tano mfululizo sio kwa sababu ya quality tu ya uwanjani, sio kwa sababu tu ya kuzidiwa na watani wao ubora na vitu kama hivyo, lakini wanakosa ubingwa kutokana na mambo mengi sana ya nje ya uwanja kama haya ambayo tunayashuhudia leo, kwamba kiongozi mkubwa kabisa anaitisha mkutano wa dharura ambao haupo kabisa kwenye kipengele cha katiba ambacho kinafahamika, mkutano ambao wanachagua viongozi wajumbe wa bodi ya wadhamini wa klabu ya Simba. Very sensitive issue, yani iko very very sensitive. Just imagine mwenyekiti kwa matakwa yake, kwa sababu hii sio matakwa ya katiba wala sio matakwa ya klabu ya Simba, anaitisha mkutano wa dharura, alafu majina ya watu wanawekwa bayana kwamba fulani na fulani watakuwepo kwenye jopo la wajumbe wa bodi ya wadhamini wa klabu ya Simba ambao wao direct watahusika na usimamizi na udhibiti wa mali za klabu, mali ambazo hazihamishiki. Anatajwa Mheshimiwa CPA Amos Makalla, mkuu wa mkoa wa Arusha pale, kwamba naye ni mjumbe wa bodi ya wadhamini wa klabu ya Simba. Salem Abdallah Try Again Muhene yumo ndani. Na unajiuliza baadaye kidogo Mheshimiwa CPA Amos Makalla anakuja na kanusha hiyo taarifa, anasema no, mimi sifahamu kinachoendelea na wala sipo kwenye hicho ambacho kimetajwa leo, so mimi niondoeni. Hayupo, yani hana hizo taarifa kwamba ameteuliwa vipi, majadiliano yalifanyika, majadiliano yalikuwaje na vitu kama hivyo. Akajengua mapema kabisa. Lakini baadaye klabu ya Simba inakuja na toa taarifa kwa umma kwamba kile ambacho mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Ali Mangungu amekifanya, ule ni mkutano batili kwa sababu mkutano umekiuka miiko na katiba ya Simba iliyofanyiwa maboresho na ilikuwa ni 2018, katiba ile iliyofanyiwa maboresho 2026, ya kwamba ameenda kinyume na katiba, mwenyekiti ameenda kinyume na katiba ya Simba ambayo anaifahamu vifungu hivyo, anafahamu hiyo ibara, lakini ameenda tu kwa matakwa yake yeye kwa maksudi kabisa kufanya mkutano ambao sio rasmi. Kama ambavyo imeainishwa kwenye katiba ya klabu ya Simba ambayo imefanyiwa maboresho, ni kwamba ili mkutano mkuu uwe thabiti, ili mkutano mkuu uweze kuitishwa, ni lazima mwenyekiti wa klabu ya Simba ama upande wa mwenyekiti wa klabu ya Simba na upande wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba waweze kuketi na kujadiliana na kukubaliana ajenda za mkutano mkuu ni zipi, mkutano mkuu unapaswa kufanyika lini na ni wapi. Lakini hiki ambacho leo kimefanyika, mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza ameibaka katiba, ameibaka. Mwenyekiti wa klabu ya Simba ameibaka katiba ya Simba Sports Club, ambayo katiba hiyo inazungumza kwamba kuhusu mkutano mkuu, mkutano mkuu hauwezi ukafanywa na upande mmoja, mwenyekiti wa klabu ya Simba peke yake, bila kuwashirikisha upande wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba. Huo utakuwa ni mkutano batili, na hicho ndicho ambacho kimefanyika leo, kwa maana katiba inaruhusu kwamba majadiliano yafanyike upande wa mwenyekiti wa klabu ya Simba na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, ama upande wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba wakubaliane mkutano mkuu unaenda kujadiliwa nini, ajenda ni zipi, na then mkutano utafanyika lini ili wanachama waweze kutangaziwa. Lakini leo ni ghafla tu bin vup, tumesikia mkutano umeenda kufanyika, sijui nani na nani yuko kwenye bodi, yuko sijui kwenye ameingia moja kwa moja kwenye eneo la ujumbe, ni mjumbe wa baraza la wadhamini, sehemu ambayo ni nyeti sana, very sensitive.
Kwa sababu pale wanalinda mali za club na kudhibiti mali za club, mali ambazo hazihamishiki. So kwangu mimi kilichofanyika ni kitu ambacho kisema kweli kinafikirisha kuwa na viongozi wa namna hiyo, na kiufupi haijaenda kufisha kile ambacho Yanga wamekifanya. Yanga jambo lao lilikuwa kubwa zito, na hebu jaribu kufikiria na kuangalia bodi ya wadhamini wa klabu ya Yanga, majina yao yanashtua. Yuko mzee Mkuchika pale, yuko mama Karume pale, yuko Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete ambaye yeye sasa hivi amechukua nafasi ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mwigulu Lameck Nchemba, ambaye yeye kwa majukumu alionayo ya kinchi hatoweza kuingia moja kwa moja kwenye eneo hilo la wajumbe wa bodi ya wadhamini. Sasa hivi yeye atabaki kama mwanachama klabu ya Yanga, na ukiona majina ambayo yako pale ni majina ya watu wazito. Lakini ukija upande wa huku ni watu tu wamejibulia, wameibuka leo na kuongea mambo ambayo hayafai kabisa kuzungumzwa na uongozi na kiongozi mkubwa kama Murtaza Mangungu. So to me, Simba nafikiri wameshajua uongozi wa viongozi walionao kwa sasa. Simba wameshajua wapi ambako wanafeli kwenye kukosa mataji, kushindwa kupiga hatua katika maeneo mengi sana. Ndio maana Mheshimiwa Magori aliwahi kuzungumza akasema kuna baadhi ya viongozi, Magori aliwahi kuzungumza kuna baadhi ya viongozi Simba wakifungwa wanaenda kuchekea chooni, wanafurahia chooni kwa sababu kuna pande kinzani, huku hawatamani kuona fulani anafanikiwa, huku hawatamani kuona fulani anafanikiwa na mambo kama hayo. Sasa mtawawezaje Young Africans ambao wametengeneza umoja wao? Mtawawezaje Yanga hao ambao leo wamefanya mkutano mkuu na mbona damu changa iliyoingia pale katika eneo la wajumbe kwenye kamati tendaji? Umeona eh? Umeona lakini damu za viongozi wa Yanga, si ndio? Damu za vijana, vijana wenye uchu, vijana ambao kwanza wanajiweza kiuchumi wengi wao. Mfano nimemsahau Mheshimiwa Anthony Mavunde, yuko katika eneo lile la bodi ya wadhamini wa klabu ya Young Africans. Imagine majina kama hayo, hawa hawana njaa, hawana shida. Naelewa vizuri, ni ngumu sana kupambana na kubato na Yanga, timu ambayo ina vijana, kwanza wana uchu, pili wanapenda sifa, na tatu wanapenda mafanikio. Wanatamani kuona klabu yao kila kukicha inapiga hatua kwenda mbele, wanatamani kuona wanashindana kweli kweli kamilifu ndani na nje ya uwanja, wanatamani kufanya pia makubwa kimataifa. Angalia usajili uliofanya pia, sio huwezi kushindana na watu ambao wametengeneza bond, wanazungumza mamoja, wana nia mamoja, wanazungumza mamoja, lakini pia wana share ideas na wanaamka usiku wa manane kwa ajili ya kufight kwa kuhusiana na klabu yao. Lakini angalia upande wa pili, kila siku ni mvurugo. Leo Simba wako pre-season, wanatengeneza timu, wanajenga timu. Steven Barker amepambana, ametengeneza kikosi mpaka kufikia pale, leta wachezaji wazuri mpaka msimu uliopita wamewatikisa Young Africans, almanusura bebe kombe. Lakini huku kila siku wanagongana. Leo mwenyekiti wa bodi na mwenyekiti wa klabu, yaani mwenyekiti wa klabu amezungumza leo na kufanya teuzi alizozifanya, alafu mwenyekiti wa bodi anakuja kukanusha kwenye peji ya klabu. Very shame, yani ni aibu kubwa ambayo kiusema kweli inapaswa kufutwa kwa nguvu zote na inapaswa kufutwa kwa namna yoyote ile, kwa sababu hii inaenda kuharibu taswira na image ya klabu ya Simba, klabu kubwa hii ambayo ina matarajio makubwa sana na ina malengo makubwa sana huko mbele. Kwa hiyo wanachama klabu ya Simba kama hawatakuwa na umoja, hawa viongozi wakiendelea kuwaendesha hivi, watasahau kuhusu makombe. Yaani misimu 10, ile misimu 10 back to back ambayo tulikuwa tunaisikia Haji Manara alivyotua pale ndani ya Young Africans aliisema, tunaenda kuiona tena ikiendelea, kwa sababu kama ndo hivi tayari wameanza kugongana gongana hivi, kupishana pishana, kutunishiana misuli. Wanafikiria mara baada ya mwenyekiti wa bodi kuandika ile taarifa kwa umma na kuianika kwenye mitandao ya kijamii, mwenyekiti wa klabu Bwana Murtaza Mangungu yeye yuko kwenye hali gani, amefikiria nini na yeye anatamani kufanya kitu gani? So hii bato ambayo wanajaribu kuileta inawaondoa moja kwa moja kwenye eneo la ubingwa, lakini pia inawaondoa moja kwa moja kwenye utulivu ambao wamekuwa wakiutengeneza, huku wenzao wakiwa na seti sasa mipango yao, silaha zao kwa ajili ya kuangamiza. Simba wanahitaji viongozi vijana. Hili la mwisho ili Friji Bovu nazungumza nyeupe nyeupe nyeusi nyeusi. Simba wanahitaji viongozi vijana. Embo waache zile zama za kung'ang'ania viongozi wale wale miaka nenda rudi. Yaani unakuwa na viongozi wale wale ambao akili zao zimeishia pale. Hawafikirii sasa hivi kuhusiana kupiga hatua kwenda mbele, na sio viongozi wa kidigitali, yani sio viongozi ambao wanaenda na kasi ya mitandao inavyotaka kwa sasa, sio viongozi wanaoenda na kasi ya dunia inavyotaka, sio viongozi ambao wanaji-upgrade, sio viongozi ambao wanaji-update. Inahitaji viongozi ambao wanaji-update, wanaenda huku na huku kwenda kuangalia watu wanafanya nini, wanaenda huku na huku kuangalia vilabu vinajiendeshaje, wanaenda huku na huku kuangalia mifumo ya uendeshaji wa klabu inakuwaje na vitu kama hivyo, kama ambavyo engineer anavyosafiri anafanya hivi na vile kwa lengo la kutengeneza Mfumo bora wa uendeshaji wa klabu yake, na tunaona wamefanikiwa, si ndio? Lakini angalia kwa upande wa Simba, wao ndo walikuwa wa kwanza kuingia kwenye mfumo wa mabadiliko, mpaka leo hawajaingia kwenye mfumo wa mabadiliko. Yani ni danadana. Mohamed Dewji misimu amekaa pale almost 8 ya 9 hii, ametoa hela nyingi sana, lakini mfumo wa mabadiliko mpaka sasa umekataa, yani umeshindwa kufanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu ambao wana pande mbili. Unasema Simba nguvu moja, wakati ukiingia deep kwamba hakuna nguvu moja, hakuna hiyo unit, kwa sababu wa huku wa huku wa kule wa kule wanampiga Mo vita, wakati ndo mtu ambaye anafanya wao wale wanampiga Mo vita, wakati ndo mtu ambaye analeta anasajili vizuri kwa sasa, mtu ambaye analipa mishahara, mtu ambaye hajawahi kushtakiwa FIFA kwamba amevunja mkataba kiuni kiholela na wachezaji fulani wanawadai Simba na vitu kama hivyo, hajawahi kusikika. Lakini Mo huyo huyo wanampiga majungu, eti leo wanawazunguka, wanamzunguka Mo, wanaenda kufukuitisha mkutano ambao hauna faida, mkutano ambao hauna, ni kujivua nguo na vitu kama hivyo. So kama wataendelea hivi, naendelea kuona Yanga wakitesa kwenye domestic trophies, kuchukua makombe, yani watachukua makombe wanavyojisikia, na sio kwamba eti kwa sababu Simba ni mbovu kihivyo, lakini eneo la uongozi hawana utawala bora. Kile ambacho engineer alisema Simba anakosa eneo la uongozi bora, ndio hichi ambacho kinatokea kwa sasa. To me lazima aboreshe, lazima abadilishe hilo, watafute vijana, watafute viongozi vijana, wako wengi sana pale viongozi vijana, au tuanze kwa mention viongozi wenye damu ya Simba, viongozi ambao hata ukiwachinja au ukikamua au hata ukikamua jezi zao inatoka rangi ya jezi ya Simba. Hao ndio viongozi wanaotakiwa pale, viongozi wenye uchu, lakini viongozi wenye maarifa.
Siku nyingine nzuri, na hii ni Masasi, na mshindi wetu wa Toyota Harrier kutoka Royal Pass ya PMBet anatoka Mpeta huko Masasi, na tumemfuata kama ilivyo ada ama kama tunavyofanya kwa washindi wengine. Ni Bwana Mohamed Muhibu, tupo naye hapa ili tuweze kuzungumza naye, na safari hii ilikuwa ni ya kuja kumkabidhi gari yake aina ya Toyota Harrier kutoka Royal Win Pass ya PMBet. Bana, mambo vipi?
Ah, fresh na
Tumekuja paka nyumbani.
Eh, asante kwa kunifikia.
Tangu unaona kwenye website kumetangaza kwamba ni mshindi wa Toyota Harrier kutoka PMBet, ulijisikiaje kwanza ulipokeaje zile taarifa, lakini ulikuwa unaamini kama ushindi ni kweli?
Eh, najisikia vizuri ila imani ilikuwa ni asilimia 50 kwa 50 kwamba naweza kanifikia ama kuto nifikia, ila nashukuru kwamba mmenifikia.
Ulivyopata habari za ushindi, kuna ndugu yoyote ulimwambia ama rafiki ama jirani?
Ah, kiukweli sikumshirikisha mtu.
Umefahamu lini PMBet?
Ah, inaweza ikafika miaka 4 sasa hivi.
Na unajishughulisha na nini sasa Bwana Mohamed?
Anajishughulisha na biashara.
Na una muda gani sasa toka umefahamu PMBet?
Ah, kiukweli na muda mrefu na kama miaka 4 hivi.
Michezo gani ambayo unaicheza zaidi ukiwa na PMBet?
Ni Aviator.
Kupitia tovuti ya pmbet.co.tz ama nyota 149 nyota 23 alama ya reli ni njia sahihi ya kwenda kwenye ushindi mkubwa. Lakini nikukumbushe tu Toyota Harrier bado zinatoka na Jetour Dashing imebaki moja kwenye msimu huu wa Royal Win Pass. Ukicheza zaidi kwa dola kuanzia shilingi 500, mshindi ajaye huenda akawa ni wewe, na tumetembea mikoa mingi na huenda mkoa wako ukafuata baada ya ushindi huu.